Jambo lipo na maandalizi yetu, kila tulichohitajika tukipate tumekipata kwa wakati na kila wanaohitajika kufanya wamefika kwa wakati Kila kitu kiko salama na tutafanya inshallah.
kwenye jambo lenu, kwenye Albadili.
Ujue kuna watu wanataka kutumia hiki kisomo kama mafanikio kwenye mitandao kwao. Hili tunafanya kwa maslahi ya klabu ya Simba na ya watu wote. Kuna malalamiko watu wanasema, kuna watu wanalia, kuna watu wamekufa. Sasa ili kufuta machozi ya watu ambao wanaolia, ili kufuta kisilani cha watu ambao wengine familia zao zimekufa, tunataka kumshtakia Mwenyezi Mungu ili na ndio nia yetu. Kuna watu nimesikia wengine wa Simba wanabeza kwamba kwa nini kafanya yeye, hakutushirikisha, kufanya nini. Mimi niwaambie kwenye kisomo hiki leo kuna watu kutoka sehemu tofauti, sio vizuri kuwataja, ila wengine wametoka nje ya Dar es Salaam, lakini tunao kwa imani yao, tukija kushirikiana kwa pamoja tutakifanya. Lakini tulitoa ushauri kila mtu afanye anapopataka. Sasa kama mtu hajafanya analalamika kwamba hajashirikishwa, huyo munafiki. Na swala hili halihitaji watu wanafiki. Na tuwaambie hili swala hatujalifanya kwa sababu tupate viewers kwenye mitandao. Hili swala tulilifanya kwa sababu tupate umaarufu. Tumelifanya kwa maslahi ya klabu ya Simba. Ila leo kwa sababu kuna mitandao ndio maana tunawataarifu na wengine wafanye. Kwa hiyo waliofanya kabla yetu tuwaambie sisi tarehe 22 ndio leo na jambo linafanyika na kila tulichokihitaji ya Rabbi Mwenyezi Mungu katujalia tumepata. Lakini niwaambie ndugu zangu, vikwazo viko vingi vya ndani na nje, ila Mwenyezi Mungu kasimamia na kila kitu tunakifanya na kila kitu kimeenda vizuri.